Bado sizijui hizo fursa zinazotokana na Muungano. Naomba nizifahamu, nikitoka hapa nikazifanyie kazi.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ina mikakati gani ya kupunguza changamoto ya ajira au kuwapa nafasi vijana kuweza kuvolontia katika taasisi mbalimbali baada ya kuwa wamemaliza vyuo?
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Ali Suleiman Ameir Mrembo amesema umuhimu wa takwimu za idadi ya watu hapa nchini ni nyenzo muhimu ya kuungana, kutekeleza na kufuatilia sera na mipango ya maendeleo. Akifungua kongamano la miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar huko katika ukumbi wa Chuo cha Polisi Ziwani, amesema takwimu za idadi ya watu zinawezesha uelewa mabadiliko katika muundo wa jamii na maeneo ya makazi ili kuweza kufanya maamuzi sahihi yanayolenga mahitaji halisi ya wananchi.
Naendelee kumpongeza Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kuchagua wanafunzi wa vyuo vikuu, kuwapa elimu ya idadi ya watu, kujua faida, maendeleo na changamoto zake kupitia sekta mbalimbali ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Naendelee kushukuru kwa kunipa fursa mimi ya kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili muhimu la kujadili idadi ya watu ya kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu. Ni heshima kubwa kwangu kusimama mbele yenu leo kuzungumzia masuala haya muhimu sana ambayo yanagusa maisha yetu ya kila siku na mustakabali wa taifa letu. Ndugu washiriki, tunapoangazia suala la idadi ya watu, tunakabiliwa na changamoto na fursa nyingi zinazohitaji suluhisho za ubunifu na za ushirikiano. Kuongezeka kwa idadi ya watu kunaweza kuwa chanzo cha msongamano, upungufu wa rasilimali na changamoto za kiuchumi. Hata hivyo, idadi kubwa ya watu pia inaweza kuwa fursa kwa maendeleo ya kiuchumi, ubunifu na utajiri na utamaduni. Kwa hali hii tuliyoelezwa kuanzia 1964, hali tuliyokuwa kwa wakati ule 1967, lakini 2022 inaeleza wazi na inaelekea wazi ya kwamba uwepo wa idadi ya watu ndio maendeleo yetu sisi wa Tanzania, lakini ndio maendeleo yetu sisi wa Zanzibar.
Akizungumzia kuhusu Muungano wa Tanzania, amewataka vijana wa vyuo vikuu kuchukua jukumu la kuwaelimisha vijana wenzao umuhimu wa uwepo wake na kuwataka kuwa na moyo wa kujitolea katika kushiriki vyema masuala ya maendeleo ya taifa lao.
Linganisha na ya kwetu, hatutendei haki na haki ambayo Mwenyezi Mungu alitupa ya kuongezana. Japo kwamba wataalamu na wanatakwimu akiwemo mtakwimu mkuu anatuambia growth yetu si nzuri kwa hali yetu ya uchumi tunaokwenda nayo. Kwa maana liko jambo kwamba waliozaliwa baada ya muungano kuna jambo maksusi linalohusu uchumi wao wamelipuuza. Na laitani ingekuwa waliozaliwa baada ya muungano swala la uchumi na uwepo wao na tunu ya muungano wao wanaozingatia, basi tungekuwa tunaenda sambamba na ukuaji wetu, tunakwenda tukiwa tupo katika hali moja. Niwasihi sana ndugu zangu, na hasa vijana na hasa nyinyi wasomi, tutumie fursa hizi zinazohusu idadi ya watu, zinazotuhusu sisi wenyewe kama watu juu ya nchi yetu. Katika miaka 60 ya muungano wetu tumepata mafanikio mengi katika kusimamia changamoto za idadi ya watu. Tumeendeleza mipango ya kielimu, afya, miundombinu ya ardhi, mawasiliano na mipango ya kukubaliana na idadi ya watu ambayo inasaidia kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu na kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaishi maisha bora na yenye matumaini.
Mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Salum Kasim Ali na kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Balozi Mohamed Haji Hamza wamesema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni wa nchi mbili iliyokombolewa na kupata uhuru wake, hivyo nchi hizo ziliweza kuungana na kuwa mwingiliano wa watu wa Tanzania na Zanzibar kwa kufanana kwa utamaduni, mila, silka na lugha na kupelekea kuwa na umoja ulioungana. Ni vyema kudumisha muungano kwa kulinda na kurithisha vizazi vilivyopo nchini.
51,347. Kati ya watu hao 3,875,304 sawa na asilimia 6.5 ni wenye umri wa miaka 58 na kuendelea, ambao wakati wa muungano ndio waliokuwepo. Na kwa upande wa Zanzibar, takwimu zinaonyesha kuwa kulikuwa na idadi ya watu 1,889,773. Kati ya watu hao ni 101,016 sawa na asilimia 5.3 ni wenye umri wa miaka 58 na kuendelea. Kwa maana hiyo, watu hawa walikuwepo wakati muungano ukifanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya watu ndani ya miaka 60 ya muungano, na kusudia kwa mwaka 2024. Tangu kuasisiwa kwa muungano, idadi ya watu sasa imefikia milioni, inakadiriwa kufikia milioni 66,435,358, ikiwa wanawake ni milioni 33,880 na 66 sawa na asilimia 51, na wanaume walikuwa wapo milioni 32,555,292 sawa na asilimia 49.
Wa uhuru wa Tanganyika na muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume, kwa niaba ya wananchi wa pande mbili hizi waliasisi au walifanikisha kufanyika kwa muungano huu ambao kama nilivyosema ulikuwa ni muungano wa nchi mbili huru za Afrika na kuzaliwa kwa taifa jipya lililotokana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulikuwa kuna sababu nyingi za kutokea kwa muungano huu, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo nitazisema chache. Sababu ya kwanza ilikuwa ni muunganiko wa historia za watu wa iliyokuwa Tanganyika na watu wa visiwa vya Zanzibar. Na muunganiko huu haukuanza wakati wa ukoloni, ulianza kabla ya ukoloni. Wanahistoria wanaelewa. Kwa hivyo sababu ya kwanza iliyopelekea kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunganishwa kwa Tanganyika na Zanzibar ilikuwa ni hiyo ya muunganiko wa kihistoria. Lakini sababu ya pili kubwa ilitokana na uhusiano wa shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii na maingiliano ya kijamii baina ya watu wa visiwa vya Zanzibar na watu wa Tanganyika na hasa sehemu za mwambao wa Tanganyika. Historia zinasema kwamba sehemu hizo kabla ya kuja kwa wakoloni zilikuwa ni sehemu moja, zilikuja kutofautishwa Mwisho wa karne ya 18 na 19 wazungu walipochora mipaka ya kututenganisha. Kwa hivyo kilichofanyika ilikuwa tu ni kurejesha ule udugu na muunganiko wa kijamii uliokuwepo kabla.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Dr. Islam Seif Salim amesema umuhimu wa kizazi cha sasa ni kupewa taaluma sahihi ya uwepo wa muungano, kwani Watanzania wamekuwa wakipotoshwa kwa maksudi, jambo ambalo linawaharibu vijana juu ya dhana nzima ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Kutokana na maelezo walionitangulia, ni dhahiri kwamba kuna umuhimu wa kizazi cha vijana kuweza kupata taaluma na uelewa sahihi wa muungano, kwa sababu dhana ya muungano imekuwa ikipotoshwa haswa kwa vijana ambao wamezaliwa baada ya muungano. Tukizingatia takwimu ambazo zimetolewa na mtakwimu mkuu wa serikali hapa, na tunaelewa kwamba Wazanzibari kiasi cha 37% tunasema wako baina ya miaka 15 mpaka 35. Wengi muungano wameukuta. Hiyo ni kwa definition yetu ya ndani, national definition. Lakini tukichukua ile ya kimataifa ambayo miaka 15 mpaka 24, bado pia wote utakuta wako nje ya muungano ambao ni kiasi cha 24%. Lakini mtakwimu hapa ametuambia wazee waliobakia toka wakati ule wa muungano mpaka sasa hivi ni 4.6%. Hii ni kuonyesha kwamba wale wazee waloasisi ambao wametujengea misingi, ambao walifahamu umuhimu kama kamishna alivyotangulia kuelezea, wengi wao wamekuwa hawapo tena.
Wakitoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali kutoka kwa wataalamu, wamesema
Wizara ya Ujenzi inazungumzia mambo matatu kama ilivyosema. Ujenzi, tuijenge hii nchi, tutajenga miundombinu mathala, au ndio wajibu wetu, lakini tunaweza tukajenga na makazi, ingawaje kuna wizara ya makazi, lakini wao wanaweka watu, sisi tunajenga. Sisi tunajenga, wao wanaweka watu. Na suala la tatu ni suala la mawasiliano. Mawasiliano, communications. Tuanze na miundombinu. Duniani maendeleo ni watu kuondoka hapa kwenda pale. Binadamu kwa umekaa tu pahali pamoja huendelei, huendi, humove, huondoki. Maendeleo ni kuondoka hapa kwenda pale, kusogea, kuondoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Kwa hiyo tunazungumzia kwa mnasaba wizara yetu, tunazungumzia kitu kikubwa kinachoitwa mobility. Nyinyi ni wanafunzi, mtakuwa mnafahamu vizuri zaidi mobility. Kwa hiyo katika swala la mobility tunagawa maeneo matatu makubwa. Tutakuwa na usafiri au usafirishaji, ndo mobility yenyewe, katika ardhi, usafiri wa ardhini. Tutakuwa na usafiri au usafirishaji katika eneo la anga, na tutakuwa na usafiri na usafirishaji katika eneo la bahari. Sasa nini miundombinu yake katika hivyo usafiri na usafirishaji? Ni miwili miundombinu yake. Moja, kama baharini basi ni gati au bandari, na la pili kwa huko baharini ni kile chombo cha kumsafirisha aidha huyo abiria au mzigo wake. Kwa hiyo tuna vitu viwili hivyo. Hiyo ndio miundombinu ya usafiri wa baharini. Usafiri wa ardhini ni barabara na hicho chombo cha kusafirisha abiria au mzigo, gari au treni au basi na halikadhalika, na mnasaba wa vitu kama hivyo, ndio miundombinu yake. Na la tatu, tunapokwenda kwenye anga, maana yake ni airport ile ndio miundombinu mmoja, na la pili ni ile ndege, maneno ya wazee wetu replane. Sasa hivyo ndo miundombinu. Sasa huko tulikotoka kabla hata ya mapinduzi, Zanzibar imejulikana katika masuala ya usafiri na usafirishaji, hiyo mobility, miaka mingi sana iliyopita.
Na hii inaashiria kwamba tulitangulia katika masuala ya maendeleo.
Ni kweli kwamba huwezi kuzungumzia sekta ya makaazi bila kuzungumzia masuala ya ardhi. Ni lazima vitu hivi viende sambamba, na masuala ya ardhi na makaazi yana determine pia na sekta nyingine za kiuchumi mbalimbali kama zilivyokwisha kuelezwa hapo mwanzo. Ukuaji wa au ongezeko la idadi ya watu lina athari chanya, pia lina athari hasi katika matumizi ya ardhi, pia katika masuala ya makazi. Masuala ya ardhi, utaona kwamba tangu tu mapinduzi yetu matukufu ya 1964, suala la msingi ambalo lilikuwa linatiliwa mkazo ni matumizi bora ya ardhi na umiliki wa ardhi kwa wananchi wale ambao wazalendo, kwa sababu kabla ya mapinduzi ardhi ilikuwa zinamilikiwa na wachache, lakini wengi walikuwa hawawezi kumiliki ardhi. Kwa hiyo utaona kwamba sera za baada ya mapinduzi ni kwamba kuhakikisha kwamba wananchi wanamiliki ardhi, ndio ikaanza ile sera ya ugawaji wa eka tatu tatu kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Suala la ukuaji wa watu limepelekea changamoto katika matumizi ya ardhi, hasa katika masuala ya makazi. Kama tunavyojua kwamba Zanzibar ni kisiwa. Ni kisiwa ambacho kina kilomita za mraba nadhani almost 2460 na kitu. Sasa ukiangalia huu ukuaji wa watu, namna watu wanavyokuwa na namna tunavyoelekea sasa hivi, ujenzi tuliokuwa nao wa kwamba kila mmoja anataka apate ardhi yake ili aweze kujenga, tutafikia pahala ambapo itakuwa hatuwezi kuwa na ardhi ya kuweza kuitumia katika masuala ya kiuchumi.
Katika masuala ya ualimu, kwenye ufundishaji tunaanza na mambo ya mitaala. Kwa sasa hivi kwanza tayari taasisi ya elimu ambayo ndio dhamana wa mambo ya mitaala imeanzisha curriculum mpya, sio mpya lakini imeanzisha curriculum ya aina yake inayoitwa, inayozingatia umahiri, ambayo ni competence based curriculum. Sasa curriculum hii imeanzishwa katika ngazi ya maandalizi na msingi, ambapo hawa wanafunzi watatakiwa wafundishwe na walimu ambao nao ni wataalamu wa mtaala huo. Kwa hiyo sasa hivi tayari kuna mafunzo ambayo yameanza kwa ajili ya kuwafundisha walimu ili waweze kuwafundisha vizuri wale wanafunzi ambao watatakiwa waendane na mtaala huo. Lakini pia kwa sababu walimu hawa wanafundishwa katika vyuo, sasa hapo zamani ilikuwa vyuo havifundishwi kwa kutumia mtaala huu wa competence based. Sasa wizara kupitia taasisi ya elimu imeanza na mkakati wa kutaka kubadilisha ile mitaala ya ualimu nayo yaendane na hii mtaala wa curriculum based.
Mzanzibari ana haki ya kuishi pahali popote Tanzania bila kujali rangi, kabila. Na kama tunavyojua ardhi yetu kulinganisha na ardhi ya Tanzania bara, basi fursa hii kuna umuhimu sana wa kuendelea kulinda na kudumisha muungano wetu. Lakini tumesahau vyuo vikuu pia ni fursa. Mbali ya uwepo hapa, hizi fedha ni za Jamhuri ya Muungano. Masuala haya ya takwimu tunaungana na watakwimu wenzetu. Kwa hiyo pia hii ni taasisi ni ya kimuungano. Kwa hiyo hapa tulipo tunanufaika na hizo fursa. Kuna vyuo vingi kule kwa wenzetu, tunapata fursa hiyo ya kuvitumia vyuo hivyo. Lakini mwenzangu amezungumza fursa kwenye masuala ya siasa. Ingawaje hapo tunapokwenda tuna haki vile vile ya kugombania kuingia kwenye masuala ya siasa kwa vyombo vyetu hapa. Mtu unawezekana ukawa diwani, mwakilishi, lakini vile vile ukawa mbunge. Kwa hiyo bunge ni la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mbali ya kwamba wewe ni mbunge kutoka Zanzibar, lakini kuna nafasi zetu nyingine tano makusudi hizo hizo, uwe una jimbo huna jimbo, unaingia kwenye bunge la Jamhuri Na unaweza kutoa michango yako kwa kadri unavyoweza.
Sababu vijana wengi wanajifunza muungano katika mitandao ya kijamii na kuona huo ndio muungano na hayo ndiyo maendeleo ya muungano. Ombi langu kutokana na hili, wale ambao wamejifunza elimu ya muungano waje vyuo vikuu, kwa sababu vyuo vikuu ndiyo sampuli ya jamii. Ni wachache waliokuweko vyuo vikuu kuliko waliokuweko katika mitaa, na hawa wanaotoka vyuo vikuu ndiyo tegemeo la kutoa elimu kwa hawa vijana waliokuweko mitaani. Sasa vijana hawa wanapohitimu bila kuwa na elimu sahihi ya muungano wetu, wataaminiwa yote watayoweza kwenda kuwaeleza vijana wetu. Tutapokwenda vyuo vikuu na kuweza kutoa taaluma hii hasa ya muungano, dhumuni lake ilivyokuwa na inavyotakiwa kuweza kurithishwa na maendeleo yake, basi natumai hii sampuli itatumika vizuri sana katika kuielimisha jamii.
Kongamano hilo lililohusisha mjadala unaozungumzia muungano wenye kauli mbiu ya mwaka huu ni idadi ya watu, maendeleo ndani ya muungano, ambapo limewashirikisha wataalamu mbalimbali wa mambo ya muungano na wahadhiri kutoka vyuo vikuu. Lengo ni kuimarisha, kukuza na kuendeleza muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.